Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu ya namna ya kuweza kufukuza vitu vibaya vilivyo nyumbani kwako, kwenye mji wako. Natambua wazi katika watu wengi wanafanyiwa vitu vibaya vya hosda, wanafukiwa vitu vibaya kwenye nyumba zao ili kuondoa baraka, ili watu kwenye nyumba wasifanikiwe, ili watu wanaozawa katika nyumba hiyo wasiweze kupata mafanikio, ili watoto wanaozaliwa katika nyumba hiyo wasiwe na baraka na wasiweze kufanikiwa. Vitu hivi vimeweza kuwatesa watu wengi sana, na vitu hivi vinawekwa na watu wabaya, wachawi. Wachawi wana kazi yao ni kuumiza watu, kazi yao ni kutesa watu, na mara nyingi huwa wanaweka vitu katika nyumba za watu wanazoishi, na ndio maana unaweza ukakuta mtu ameishi kwenye nyumba fulani, anaona mambo yake yanaharibika, anafukuzwa kazi, anaachana na mke wake. Unaweza kuta mtu uliishi na mwanamke vizuri, lakini baada ya kuhamia nyumba fulani hamuelewani, mkaachana tu. Unaweza kuta labda kuna watoto wanaozaa katika nyumba hiyo wanakuwa hawaelewi, wanakuwa wana matatizo, kila siku ni matatizo. Ukianza kuona dalili kama hizo, ukae na kujua huenda kwenye hiyo nyumba unayokaa kunakuwa kuna majini mabaya ambayo yamewekwa katika nyumba hiyo, na wanaoweka majini hayo mara nyingi wanakuwa ni wachawi. Wachawi wanaweka majini hayo kwa ajili ya kuwatesa watu, na itambulike nyumba nyingi sana zinakuwa zina majini kwa sababu majini yale wachawi wa huwa wale waanga wale wanatumia ndio mavitu wanaoyaweka kwenye nyumba hizo ili yawafungulie milango, yawafungulie nyufa katika nyumba ili wapate kuingia na kuweza kuwazuru watu. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na kazia kama hiyo, lazima kwanza kuna vitu vifanyike, na vitu hivi vinafanyika, wengi wanafanya kimakosa. Makosa yanayofanyika ni kwamba mtu anajenga nyumba alafu haweki kinga. Sasa ukijenga nyumba bila kuweka kinga, ni wazi kabisa kwamba ni rahisi wachawi kuja kukuwekea vitu vibaya vitakavyozuru familia na wakazi wa kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo kama wewe unajenga nyumba, na kushauri mimi Dr. Mandoto, tafuta mtaalamu akuwekee kinga kwenye nyumba yako, na kama itakupendeza niite mimi Dr. Mandoto nije nikutengenezee nyumba yako kuiwekea kinga. Lakini kama labda una mganga wako mwingine unayemwamini, mimi nakushauri uweze kutafuta mganga huyo mwaminifu akuwekee kinga. Lakini pia kama labda una biashara yako, pia ni lazima uweke kinga, kwa sababu hakuna biashara ya sehemu ya biashara inayofanyika bila kuwekewa kinga. Lakini usipoweka kinga kwenye biashara yako, moja ya madhara unaweza kuyapata ni kufukiwa vitu vibaya katika mji wako. Sasa kama tayari umeshasahau, umeshapitiwa, hujaweka kinga na nyumba yako unahisi kuna vitu vibaya vimewekwa, leo nakwenda kukuelekeza namna ya kuvifukuza vitu hivyo viondoke bila ya kuita mtaalamu wa aina yoyote, kwa sababu katika uganga wa jadi na tiba zetu za asili, sisi Wazigua watu wa Tanga tuna uwezo wa kukuelekeza vitu, na ndio maana tunasema kwamba tuna uwezo wa kukutibia popote ulipo, nchi yoyote uliopo, kwa sababu ni muongozo unaokuelekeza, weka hiki, weka hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo leo muongozo unaokwenda kukupa ni muongozo unaokwenda kufukuza uchawi katika nyumba yako, kufukuza majini katika nyumba yako, kufukuza visirani vibaya na mikosi na nuksi katika nyumba yako. Kwa hiyo ukishagundua nyumbani kwako kuna mikosi, watu wanagombana, watoto hawafanikiwi, mume mwenyewe kazi hana, mke kila siku ni ugomvi, kila mnachokifanya hamfanikiwi, wala usiende kuhangaika sana, unaenda kwa mganga huyu vitu haviwezekani. Sasa umepata suluhisho kwangu mimi Dr. Mandoto, naomba unisikilize vizuri. Unachotakiwa kukifanya baada ya kugundua nyumba yako ina visirani, ina uchawi, ina mikosi, ina majini, unachotakiwa kufanya ni kitu kifuatacho. Na hii ninayokuelekeza pia ni dawa ya kuua hata wale machuma ulete kopera kwenye biashara zako, nyumbani kwako, chochote unachokiona kinachohusiana na uchawi ambacho kipo kwenye mji wako, unakwenda kukiua na kukiangamiza na kukifukuza kwa njia hii ninayokupa. Unachotakiwa kufanya, utatakiwa utafute chumvi ya mawe. Bidhaa ya kwanza unaokwenda kuitafuta ni chumvi ya mawe. Chumvi hii ya mawe unapata, unainunua. Ukishanunua chumvi ya mawe, unakwenda kununua kinaitwa buni. Buni ni vitu viko kama kahawa hivi vinauzwa. Ukienda kwenye duka dawa za asili utaweza kuipata. Chukua buni, changanya na hii chumvi ya mawe. Ukishaipata buni ya chumvi ya mawe, unakuja unakwenda kifaa kitu kingine unachokwenda kununua ni jiko la mkaa pamoja na mkaa. Kama una mkaa ama una jiko la mkaa, hiyo ni bidhaa yetu ya pili. Lakini kitu cha pili unachokwenda kununua ni chungu kikubwa kama hiki. Chungu kinaweza ikawa kama hiki au zaidi ya hiki, lakini upate chungu. Ninaposema chungu namaanisha kitu bidhaa kama hii. Ukishapata hiyo chungu, utatafuta kaniki. Kaniki ni kitambaa cheusi, utaichukua hiyo nayo utakwenda nyumbani kwako. Ukishafika nyumbani kwako, utachukua jiko la mkaa, utaweka mkaa, utaukoleza mkaa mpaka jiko lile likolee moto. Likishakolea moto, utajifunga kaniki yako. Kama ni mtu unaomiliki chumba, utakuwa chumbani kwako. Kama ni mtu unaomiliki nyumba, unaweza ukaweka nyumbani kwako. Lakini kama ni mtu nyumba yako ni kubwa, ina fensi, unaweza ukafanyia hata sehemu ya wazi ambayo ni nyumbani kwako. Utafanya kitu hicho ninachokuelekeza kwa mwongozo ufuatao. Utachukua maji ya kawaida, yanatakiwa wewe ni maji ya kisima ama ya mto. Utachukua maji hayo, utayaandaa vizuri. Utachukua kile chungu chako, utabandika katika ule moto ambao uliokuwa unawaka.
Ukishabandika utachukua ile chumvi ya mawe, ile buni iliyochanganyika pamoja, ina maana utakuwa unatia nia. Nia ni kuondoa na kufukuza vitu vibaya katika nyumba yako na pamoja na wakazi wanaokaa hapo. Utakachokifanya wakati umeshajifunga kaniki yako, utachukua ile buni, utaishika mkono wa kulia na mkono wa kushoto, utaweka jiko lako mbele, umeanjika chungu chako, umeshakibandika pale, chungu kinapata moto. Kisha kwa chungu kimepata moto, kimekolea moto, unaanza kunuia sasa, unaweka ile ule mchanganyiko wa buni na sukari na chumvi ya mawe. Mimi fulani bini fulani, katika nyumba yangu hii kuna uchawi, kuna uadui, kuna mikosi, kuna nuksi. Nimewekewa na mwanamke na mwanaume, kabila la aina yoyote, mtu wa bara, mtu wa pwani. Leo naweza kuangamiza na kuondoa uchawi huo katika nyumba yangu. Kama nimewekewa na mwanamke, kama nimewekewa na mwanaume, kabila lolote. Kama una makabila ambayo unaweza kuhusiana nayo karibu, unaweza ukasema ni Mzigua, ni Mzaramo, ni Msambaa, ni Mdengereko, ni Mdigo, ni nani, unatia nia. Kabila lolote liwe la bara la pwani, leo uchawi wao nimeweza kuangamiza na kuondoa. Weka mkono wa kulia, alafu weka mkono wa kushoto, vile vitu vitaanza kutatalika pale. Ta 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 ta. Vikiwa vinatalika hivyo, kama unayo nyingi sasa, kupua ile buni iliyochanganyika pamoja na chumvi ya mawe, kupua yote pale. Ukishakuwa umeweka ule mchanganyiko, unakwenda kwenye nyumba yako, unachota pembe zote nne za nyumba yako. Pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kama una nyumba kubwa, chukua pembe ya kwenye nyumba. Kama unamiliki chumba tu, fagia ndani ya chumba chako upate ule uchafu uchafu wa chumba chako, ndio unaweka katika ule mchanganyiko. Kama una nyumba nzima, chukua pembe pembe za nyumba, ukija ule mchanga changanya kwenye ule mchanganyiko wa buni pamoja na chumvi ya mawe. Wakati vinaungua, weka na ule mchanga wa ile nyumba. Tafuta mti wowote, kuwa unakoroga hivi huku unatia nia. Kama nimewekea uchawi kwenye nyumba yangu leo nauondoa. Karanga vile vitu, karangiza, karanga karanga, zungusha zungusha kama mtu unageuza geuza huku unatia nia. Ukishamaliza umetia nia, wakati chungu kimepata moto, kimeungua mpaka ule moshi unaona unaotatalika, ule moshi unakuwa umeisha. Sasa unachokifanya ni kuipua kile chungu, lakini kile chungu kabla hujakiipua, unakwenda unachimba mashimo mle ulimochukua mchanga. Chimba shimo pembe hili, pembe zote zile nne za nyumba, chimba shimo. Ukishachimba shimo, unachukua kile chungu unakitumbukiza ndani ya yale maji ambayo ulikuwa umeandaa, nilosema ya mto au wa kisima, au unaweza ukachukua yale maji ukaweka ndani ya kile chungu. Ukishaweka yale maji sasa, vile vile akiwa ya moto anatokota kile chungu, tafuta namna ya kukishika hicho chungu alafu unakwenda unaweka ule mchanganyiko wa mchanga pamoja na chumvi ya mawe na buni uliokuwa unaungua ndani ya chungu ulivyochanganya na yale maji ya kisima au ya mto, unaweka ndani ya yale mashimo sasa. Chwa chwa, unaweka yale mashimo yote. Ukishamaliza unachukua makaa yale ya moto, chukua makaa manne. Unachukua kaa la kwanza unaweka, unachukua kaa la pili unaweka, kaa la tatu unaweka, mpaka kaa la nne, kisha unafunika kwa kinyume nyume. Funika, unasema kuanzia leo nimeweka kinga katika nyumba yangu na nimefukuza wachawi na fitina na uchawi na nuksi zote zilizokuwepo hapa. Ukishafunika hivyo, hakika utakuwa umemaliza cha kufanya. Ukishamaliza kufanya hivyo, unakuja ule moto unauzimisha na yale maji. Lile jiko lilokuwa limekolea, unasema kuanzia leo nimezimisha wachawi wote wanaokuja kuweka vitu vibaya kwenye nyumba yangu, nyumba yangu wasione, wawe ni wanawake ni wanaume, wanayekuja hapa ni kabila la bara au la pwani, kuanzia leo nimezimisha. Zimisha moto ule na utakuwa umekwisha kumaliza kufanya hivyo. Ukishamaliza kuzima moto na tayari kule kwenye mashimo umefukia, unachukua yale makaa ya moto yaliyozimika unakwenda kuyatupa njia panda, ama kwenye mti mkubwa, ama makaburini, ama jalalani. Ukishayatupa unaondoka, usiangalie nyuma. Hakika ukifanya hivyo nyumbani kwako kutakuwa salama, utakuwa kwanza umeweka kinga, pili umeondoa uchawi. Kama kuna nuksi, kama kuna fitina, kama kuna wanga wanayekuja pale, itakuwa hapo ndio mwisho na mtapata salama. Kama kuna wagonjwa wakipewa dawa hapo watapona. Kama kuna watu wanasumbuka kupata kazi, wakipewa dawa za kutafuta kazi watapata. Kama kuna watu hawaolewi, watapata wachumba na wataolewa. Mpaka hapo nafikiri utakuwa umepata somo na umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Kama una maoni, una maswali, una kitu chochote wataka nikuongoze katika hayo, unaweza kunipigia kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.